Wa Azam Football Club. Tumewajibu kwa nini alisajiliwa kimkakati dirisha dogo, na tunamwombea kheri na afya njema. Watu wataona vitu sana. Waliokuwa wamemmisi Cheickna Ibwe Diakite leo wamemuona Cheickna Diakite amegusa mali, anatema kulia, mfukia kushoto, sukari guru, anaweka asali, watu wanalamba namna hii.
Kwa mara nyingine. Mpya.
Umeelewa sijui? Utamu utamu.
Kuna zile picha tuliziona kabla ya mchezo kuanza, mkiwa wamekaa pale viongozi wa bodi na wachezaji. Pengine kuna ahadi yoyote ilihusika ili kuchagiza tu matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa leo?
Sisi tuna bajeti yetu maalum, bonus ya kila mechi ndio ambayo wachezaji wetu wanaingia uwanjani kwenda kuipambania. Hizi ambazo mnasikiaga fununu ni wakati tajiri amefurahi zake tu kwamba jamani, jana mlinifanyia kazi nzuri, 100 hiyo hapo, hebu pumzisheni kidogo nafsi, mwagilieni moyo, umeelewa sijui. Lakini sisi tuna bajeti yetu constant kabisa ambayo iko ndani ya club ya kila mchezo. Yani hatuwezi kucheza na Namungo tukashinda mechi mkapewa labda bonus 500,000 au 300,000 au 200,000 alafu ikabadilika kwa sababu umecheza na Kuru au Doto ikawa milioni 1. Haijawahi kutokea kwetu unless tajiri mwenyewe amefurahi anaweka hapo. Kwa nini hatutaki wachezaji wetu wazipe umuhimu baadhi ya mechi alafu mechi zingine waziangalie kawaida? That's the spirit.
Kwa mashabiki wa Azam?
Kwa mashabiki wa Azam, huu ni mwanzo na tumeendelea kuwa na wakati mzuri. Nafikiri hii iwe ni motisha kwamba inawezekana kufanya vizuri mechi zinazokuja, inawezekana kusekiwa nafasi ya Champions League na inawezekana kuendelea kuwa na wakati mzuri na kocha Rachid Taoussi. Amebadilisha timu yetu, inaendelea kucheza vizuri. Mind you, hajawa na pre-season na team, ni timu ambayo amekuja ameichukua tu katikati. Kwa hiyo chochote unachokiona ni matashi ya mtu ambaye ni mtaalamu akijaribu kutengeneza timu ikae kwenye nyakati ambayo anadhani ni nzuri. Kwa hiyo we are very proud of our boys, tuendelee kuwasapoti, tukutane mchezo unaofuata. Asanteni sana.
Kwenye mechi za kawaida hivyo hivyo. Mashabiki leo idadi imekuwa kubwa kidogo, pengine kuna nguvu gani zaidi ambayo unahisi imewaita kuja uwanjani?
Sisi Azam FC tuna mashabiki wengi.
Wengi wanasema mashabiki wenu sio halisi.
Sisi mashabiki wetu ni wengi wa Azam FC. Waandishi wa habari na baadhi ya mashabiki wa timu zingine ndio wameamua kuwashusha kwamba ni mashabiki wa kawaida. Kwa hiyo we are very proud of our fans. Thank you very much.